Na tunavyojipanga kuitoa, tunavyoilipia, tunavyoigharamia, ndio tunavyotakiwa kufanya. Na ni vitu gani ambavyo ni vya msingi ambavyo vinatakiwa kugharamiwa kwa wote? Je, mfumo wa kufuatilia tulioamua yanatendeka? Kwa mfano tumeweka ukaguzi shule, sio bana? Sasa ukienda, je, wanapewa bajeti ya kutosha kufanya ukaguzi? Je, kama ukienda kwenye ngazi ya utawala, unakwenda kwenye wilaya, kuna maafisa elimu wawili, mmoja wa sekondari, mmoja wa shule za msingi. Halafu chini yao kuna maafisa vifaa, maafisa taaluma. Ya, sasa unajiuliza huyu afisa taaluma anafanya nini hapa? Yaani wakati kuna ukaguzi, yani kuna ukaguzi kada, yani alafu tena kuna afisa taaluma.
Kabisa elimu tena.
Sasa huyu afisa taaluma wa nini? Alafu sasa kwa nini kuweko afisa elimu wa msingi, afisa elimu sekondari? Hizi ni vyeo vya kirasimu tu. Kwa nini usiweko mmoja, lakini ukaongeza nguvu ya ukaguzi, ukatoa hela nyingi kwa ukaguzi. Kwenye mambo ya mitihani kwa mfano, yani mambo yote tunazungumza kutofaulu, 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 ufaulu umeshuka, lakini tunazungumza juu ya kigezo. Kigezo cha kutofaulu ni mtihani mmoja unaofanywa mara moja. Tena hela nyingi inatumika kwenye kuweka ulinzi mtihani usiibiwe. Siku hizi mtihani wa darasa la saba ni yani ni afisa usalama wa taifa, afisa nani wa upelelezi, yani OCD, yani mkuu, yani wote wanahangaika mtihani usiibiwe. Sasa yani mtihani una nini? Yani kwa nini kama yani kwa nini mnafika mahali mnatumia rasilimali nyingi kuzuia mtihani usiibiwe? Hivyo hivyo kwenye sekondari, sio bana? Yani tunatumia hela nyingi mtihani usiibiwe. Sasa yani kwa nini tumejifikisha hapo? Yani huko nyuma mbona mitihani alikuwa haibiwi? Na kwa nini yani mitihani inafanywa inawekwa upeo, yani inawekewa kuwekeza kwenye mitihani kubwa zaidi kuliko kuwekeza kwenye kusoma. Kwa hiyo ninachosema haya masuala yote haya ni dalili ya hoja moja kwamba wakati mwingine kwa mafanikio ya nyuma tunabweteka nayo. Kwa hayo mambo tuliyoyafanya makubwa, tena mengi yake yalifanywa wakati chama hiki cha kinachotawala sasa hivi kilikuwa ni chama cha kijamaa, sio hiki chama cha uliberali yani na ubepari wa sasa hivi. Lakini inapokuja kwenye kujisifu, huwa hata na hicho kipande cha nyuma ambacho sisi hatuhusiki nacho ndio tunajisifu nacho, si ndio bana? Lakini ninachosema hata na elimu jamani, hatuwezi kukaa pamoja tukaweka mambo ya vyama tukaweka pembeni kwanza, tukasema tukubaliane kwamba tuweke tume ya kiraisi, tume ya rais ya kukaa miaka miwili ya watu waliokusanywa, sio kwa malengo ya kuficha kitu chochote, sio kwa malengo ya kutengeneza ripoti ya kutangaza vitu vya kujifurahisha tu, sio bana? Okay, kama ile ambayo ilisema kwamba eti tubadilishe tu matokeo kusudi watu waliokuwa na division moja waongezeke na waliokuwa na division 2 waongezeke na walio division 3 waongezeke, walio division 4 wapungue. Basi yani lakini hakuna kilichotokea zaidi ya kucheza na hizo takwimu, sio bana? Kwa hiyo ninachosema hili nalo linaonyesha kwamba yani Watanzania mimi kama kawaida mimi hoja yangu sio lazima iwafurahishe watu, na najua ukishaitoa hivi, huyu bwana hakuna kitu anasifia juu ya serikali. Hao watu walioajiriwa kusifu vitu vinavyofanya serikali si wapo? Maafisa elimu, maafisa maelezo, wamelipwa tena vizuri kuliko mimi ambaye sijalipwa na mtu yoyote. Kwa hiyo hawa wapo, lakini sasa kama wapo alafu na bado naona watu wanakosa kujazwa. Yani shule zipo za kuwachukua watu kidato cha 5 na walimu wamejitayarisha katika mazingira ambayo hatuna walimu wengi, katika mazingira ambayo hatuna majengo mengi. Hizo nafasi zipo lakini haziwezi kujazwa. Yaani bado tunakaa tu, yani tunasema tuendelee kujisifia tu. Mimi nafikiri inatakiwa tujenge hoja kwamba yani wakati mwingine tujitathmini, tujikosoe na tusiogope. Yani ukijitathmini ukajikosoa ukajisahihisha, haina sababu kusema kwamba yani kwamba wewe huna maana au una kwamba wewe yani ujipendi au kwamba una uzalendo. Uzalendo sio pamoja na kujisifia uongo tu, sio bana. Wakati unaona matatizo unayaacha, unasema bwana, yani ngoja kwa lau na mimi nisifie kidogo. Wako watu ambao wametengenezwa kufanya hiyo kazi. Mimi nafikiri hoja ya Mwalimu Lwaitama ni kwamba swala hili la kukosa walio na ufaulu wa kutosha kujaza nafasi za kidato cha lina Linaweka chumvi kwenye kidonda, linaongeza tena kasi ya kuendelea kujioji kwamba je, si kweli ni muafaka sasa hivi tuweke hiyo tume ya kutathmini kila kitu, ya kwenda ndani kabisa, kuweka mambo ya mitihani pembeni. Kwa nini kwanza mitihani imefanywa kitu cha maana zaidi kuliko hata na elimu yenyewe? Kwa nini hela nyingi inatumika kwenye kulinda mitihani isiibiwe kuliko inayowekwa kwenye hata kununua laptop kwa kila mtu? Sio bana. Kwa hiyo mimi hiyo ndio hoja yangu kwenye hili swala ambalo litaendelea kuzungumzwa tena na tena, ili la elimu na makondokondo yake.
Haya, nakushukuru sana Mwalimu Lwaitama. Mwalimu amezungumzia vizuri sana swala la elimu pamoja na makando kando yake. Ni matumaini kwamba mtazamaji na msikilizaji wa Radio Sibuka FM umeelewa vizuri. Lakini kama ndio kwanza unajiunga na sisi hivi sasa, kipindi hewani ni Hoja ya Mwalimu Lwaitama, na kama una maswali, maoni ama ushauri, usisite. Namba yetu ya simu kwa wewe ambaye unatutizama ni hiyo inayopita chini ya runinga yako. Lakini kwa wewe ambaye unatusikiliza kupitia 94.5 Dar es Salaam na Pwani, 97.0 kwa wale wakazi wa mkoa mpya wa Simiyu ama Maswa, na 104.9 kwa wale wakazi wa Shinyanga. Namba yetu ni 0752353788. Nakushukuru sana mwalimu. Hiyo ilikuwa ni sehemu ndogo tu ya kipindi cha leo kwenye swala la elimu, lakini swala ambalo limetawala na limeibua hisia tofauti na kila mtu akawa na mawazo tofauti ni swala la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kususia, naweza nikatumia lugha hiyo, mkutano ulioandaliwa na Kituo cha Demokrasia Tanzania, mkutano ambao lengo lake lilikuwa ni kuzungumzia swala la amani, kwa sababu ukiangalia mwalimu, hivi sasa Watanzania tunaanza kuondokana na amani, tunaanza kuipunguza amani yetu. Kwa sasa kituo hiki kikaamua kuandaa huu mkutano wa kuwakutanisha viongozi mbalimbali wa vyama vya siasa ili kuweza kuzungumzia swala la amani, lakini tukaona wa Chadema wenyewe wakasusia ule mkutano. Mwalimu, ni mkutano wa amani, inakuwaje wengine wanahususia? Wana hoja ya msingi ama kuna hoja hii, hoja yao ni ya msingi ya kususia huu mkutano?
Mimi siwezi kuwasemea, sina wenyewe wana watu wanawaajiri bwana wanaozungumza kwa niaba yao. Yaani mimi naweza nikajenga hoja juu ya hoja yenyewe hiyo ya mabishano yetu haya, kwamba kwanza kwangu mimi kulikuwa kwa mkutano ambao ni mkutano wa asasi ambao na wenyewe ni wanachama, na taarifa zilizo kwenye vyombo vya habari inasemekana kwamba walishiriki mwanzoni alafu wakajiondoa mwishoni na wakatoa sababu zao. Sasa ni hoja ya kuhoji sababu zao na sababu za hao wanaowashangaa, kwa sababu yani kama unataka, kama anavyosema, yani kama kawaida aidha unaweza kawa huko pale tu yani kushabikia mimi au kuhoji kila kitu, si ndio bana? Unapohoji kila kitu unapata uelewa mzuri zaidi, si ndio bana? Okay. Hiki chombo hii ni kituo cha Demokrasia na Maendeleo, ni chombo kilichoanzishwa kushirikisha vyama vilivyo na wabunge bungeni, sio bana?
Kituo cha Demokrasia na Maendeleo.
Yani vilivyo na wabunge.